Fanya kazi pia na Gadner nyakati fulani.
Ndio.
Kiujumla kifo chake kimeenda kubeba taswira ya watu wengi. Pengine ulikipokeaje na unamzungumziaje Gadner kama Gadner kwenye tasnia nzima ya habari?
Of course kifo ni kitu ambacho sio kizuri kusema kweli, lakini ni faradhi, yani ndio faradhi, ni jambo la lazima. Kwa hivyo kila mmoja anakipitia ama atakipitia pia, lakini kimsingi ni kwamba nilishtuka kidogo kwa sababu nilikuwa kuna wenzangu pale ofisini nafanya nao kazi, walitangulia kwenda kumuona a week before, na wakawa wananiambia bwana, tumeongea naye sana juzi na akawa amekuzungumzia sana, walikuwa wanapiga naye story. Nikamwambia bwana, na mimi bwana nikipata time nachomoka nitaenda hospitali. Kwa nikiwa na matarajio kwamba siku moja nitaweza kwenda kumuona, haikutokea hivyo, nikapata tu ile taarifa asubuhi nimeamka, basi nikashtuka, lakini ndio hivyo tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yes.
Pengine alikuwa ni mtu wa namna gani Gadner kwa vijana ambao sasa hivi tunachipukia kwenye tasnia hii? Tumesikia mambo mengi na mengine machache kushuhudia.
Kwanza Gadner ni moja kati ya watangazaji bora wa muda wote kabisa wa kiume. Nafikiri nishalisema hilo, nimelizungumza, lakini nadhani tunapotaja watangazaji bora kabisa wa kiume wa muda wote kabisa Bongo, Gadner ni anaweza kuwa yuko on top pale, lakini pia anaweza kuwa ni miongoni mwa wale bora kabisa wale, tukilinganisha na wale wengine ambao walitangulia kabisa, wazee wetu wale, lakini kwenye hichi kizazi cha karibuni ni one of the best kabisa, ni moja kati ya walio bora na ameinspire watu wengi sana. Matamshi kama ambavyo unajua ndo sifa ya watangazaji, jinsi ya kuweza kudeliver ubunifu katika kudeliver kile ambacho wako nacho, alikuwa nacho, ni vitu ambavyo vilikuwa vinamtofautisha na kila mmoja, na kimsingi anabaki kuwa ni mmoja kati ya watangazaji bora bora kabisa, na nimefanya naye kazi mara mbili. Alikuja Times FM pale nikafanya naye. Kuna wakati nilikuwa napata ushauri kutoka kwake hasa kwenye mambo mazito mazito kidogo. Baadaye yeye akatangulia kuja EFM na mimi nikafuatia nikakutana naye tena. Lakini niseme tu kuwa alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaipenda sana kazi yake. Mapema alikuwa anawahi. Shida ya watangazaji wengi ni kuwahi, na hasa wakiwa mastaa, lakini alikuwa anawahi kidogo, unamuona anapitia alichoandaliwa na nini. So ni mtu ambaye alikuwa ni mfano wa kuigwa kwenye game yake, na ndio maana haishangazi kuwa alikuwa ni miongoni mwa watangazaji walikuwa wanalipwa fedha nyingi sana. Nafikiri hata umesikia hiyo. Kwa hiyo ilikuwa haishangazi kutokana na hizo sifa zake ambazo alikuwa nazo.
Asante sana.
Shukran sana.
KM Online TV.